Rajab Meza Shikara na Daniel Chengo Kahindi ni wapiga kura katika kituo cha Bamba katika kaunti ya Kilifi. Wawili hao wanataka mahakama ichunguze ni kwa nini tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilimuidhinisha Jumwa kuwania kiti cha ugavana ili hali hana shahada ya digrii.
Mimi ni mkazi wa Bamba, ni mpigaji kura katika county government ya Kilifi. Kusudi ya nikuja kotini hapa ni kutafuta haki ili tuambiwe ukweli, ili koti libainishe ukweli kuhusu elimu ya huyu Mama Aisha Jumwa ambaye anawania kiti cha ugavana katika county government ya Kilifi.
Wapiga kura hao ambao wanawakilishwa na wakili Derrick Odhiambo walisema waliamua kuwasilisha malalamishi yao mahakamani badala ya mbele ya tume ya IEBC ya kutatua mizozo, wakidai tume hiyo haina mamlaka au uwezo wa kutoa uamuzi wa haki.
Tumeona afadhali nije ni file judicial review ili tujue ukweli, kwa sababu kule kwa IEBC tribunal tulikuwa tunajua kuwa pengine haki haitatendeka.
Wanataka jina la mbunge huyo wa Malindi lisichapishwe katika gazeti rasmi la serikali kuwania kiti hicho tarehe 9 mwezi Agosti. Kulingana na stakabadhi walizo nazo, Jumwa alimalizia masomo yake katika kidato cha pili, hivyo basi kuibua maswali jinsi alivyopata shahada ya digrii.
Huwa nataka ukweli ubainike, kama kweli amesoma tujue, manake itakuwa ni aibu, hata itakuwa pia inatoa morali kwa watu kusoma, manake kama mtu anaweza kupata degree na hakusoma, hiyo ni mambo ya kuhuzunisha.
Walipuzilia mbali madai kwamba hatua yao ni ya kumwandama Jumwa bila sababu, wakisema lao ni kubainisha tu ikiwa vyeti alivyo navyo mbunge huyo ni halali au gushi.
So tukaona afadhali tuje tufile case kotini ili tuone kama koti kweli inaweza kuinvestigate na kubainisha ukweli kuhusu kisomo cha huyo mama. Maanake tunataka kuongozwa na mtu ambaye ameelimika na mtu ambaye pia yuko na maadili mema. Way forward ni tunataka tu koti tuambie ama investigation ifanywe, ukweli ubainike. Hiyo ndo mambo ambayo tufikisha hapa kotini.
Caro Christopher, Undugu TV.